Kalonzo anahitaji Nyanza ndiye aweze kufaa akaone ile kiti. Bila kura za Nyanza itakuwa ni 50-50, hatuna uhakika kama ataingia.
Thank you, Mr. Speaker. Nikiingia kwa mada, nifikiri tunarudia ile ya jana. Siongei mambo ya Amerika, anajua mambo ya Amerika atazungumza. Yangu ninakuja direct kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo. Anamuhitaji Raila. Hiyo hata hahitaji kujadiliana, ni obvious. Sababu gani Kalonzo anamuhitaji Raila? Ni kwa sababu familia ya Azimio wote wawili wako mahali pamoja, na hakuna njia yoyote ile mmoja kuwa rais kukosa mwenzake. Manake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tumetoka mbali na yeye, alituhitaji kama jamii ya Wakamba, tukamsaidia muda ambao alituhitaji kufikia mahali tumefikia na yeye. Kwa hivyo nasi ni nafasi yetu kumuhitaji. Tunawasihi tu ndugu zetu kutoka Nyanza, kwa vile safari tumeanza mbali tukiwa pamoja, tukiwa kitu kimoja. Doa letu lisiwe ni doa la kuingiliwa na watu ambao hawajui mwanzo wetu na mwisho wetu. Kila ambacho ningesema ni kitu kimoja tu, ni Kalonzo anamuhitaji Raila Amolo Odinga kwa dhati. Ni kwa sababu wakati Raila alimuhitaji Kalonzo alimpata na akamsaidia. Kwa hivyo nasi kama jamii ya Wakamba, Raila tunamuhitaji kwa ajili ya jamii yake.
Asante sana Bwana Spika kwa nafasi hii ambayo nimepata niweze kuchangia juu ya Kalonzo Musyoka kumhitaji Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa maoni yangu, hatumuhitaji Raila Amolo Odinga kwa kinyang'anyiro cha 2027 kwa sababu Raila Amolo Odinga kwa miaka mingi amekuwa tapeli wa kisiasa katika nchi hii ya Kenya. Ametutapeli sana, na pahali ambapo tumefikia, ikiwa tutamhitaji akuje kwa Kalonzo Musyoka, ataharibu hiyo siasa ya Bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo sisi kumhitaji, tutahitaji mtu, lakini tutahitaji Uhuru Muigai Kenyatta. Naona ndio ataweza kutusaidia katika kinyang'anyiro hicho cha 2027. Huyu Bwana Raila Amolo Odinga aende ajaribu kile kiti cha AU, akikosa arudi nyumbani alale salama.
Majina wanabunge ya Changamwe, naitwa Philip Mutua, ni mkaaji wa Changamwe. Nashukuru kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Nasikia ni mada ambaye mnailete hapa kwa bunge letu ambaye ni la Changamwe. Kitu nataka niambie wabunge, siasa si kuongea tu, siasa ni kutongozana. Unaweza ukanitongoza miaka 20, lakini itategemea umenitongozaje ndio niweze kukupatia. Kwa hivyo nasema, wale wanasema Stephen Kalonzo Musyoka hahitaji Nyanza, hao watu hawajui wanaongea kitu gani. Kwa sababu gani? Stephen Kalonzo anahitaji Nyanza ndiye aweze kufaa akaone ile kiti. Bila kura za Nyanza itakuwa ni 50-50, hatuna uhakika kama ataingia. Number 2, nataka niwaeleze jambo moja. Nilipomwelewa Raila, ile miaka ambaye mimi nimekuwa mpigaji wa kura tangu enzi za Moi, mimi nilipiga kura tangu wakati 92. Tangu nipige kura kutoka 1992, siasa ya Raila huwa nimeielewa vile ambaye ni mimi nimeielewa. Raila hakuna serikali yote katika Kenya hii hajawahi ingia. Hiyo ni kitu kimoja mkae mkijua. Serikali zote ambaye zinakuja, huyu mzee huwa yuko ndani. Na asipokuwa ndani hakuna amani. Hata mkasema hatuhitaji Raila aingie, huyo Kalonzo hata akachukua atamuita ndani.
Kwa hivyo ni heri amuite na mapema aingie, kwa sababu ikifika atamuita. Natoa mfano uliye hai. Wakati Vice President alipotoka, alisema nimefunga milango yote na madirisha na nimeweka viumbo vyangu huko, wakisikia harufu ya Raila wamfungie wapi? Nje. Lakini baadaye alijikuta nje. Akakuta Raila amefanya nini? Amekaa ndani. Kwa hivyo sisi kama jamii, wale ambaye ni jamii ya Wiper, wacheni kusema jamii ya Wakamba. Hii ni national, hii ni chama ya kitaifa. Wacheni kusema ni chama ya Ukambani, maana ukija Pwani ina viti, ukienda huko Kisii ina viti. Kwa hivyo si chama ya Wakamba, nataka muondoe hiyo. Ukienda Meru kuna MCA ambaye ni wa nini? Ni wa Wiper. Kwa hivyo tuondoeni hii kasumba ya kusema ile chama ya Wiper. Hiyo ni chama ambayo ina namba tatu kazi ya zile chama ambazo ziko wapi? Hapa Kenya. Yangu wa kuwaambia Kalonzo anahitaji Mjaluo, ndio anamhitaji leo. Saa hii ndio anamhitaji. Wakati ule amekuwa akimsupport ndio. Lakini saa hii ni wakati wa Kalonzo kunyenyekea kwa ndugu zetu wa Nyanza. Wamlipe kitu hata kama zi zote. Wamlipe hata kama ni 20%. Ili akiongezea hizo za Wakikuyu na aongezee hizo zake. Nashangaa wale watu wanasema Ukambani kuna 1.5 surely. Sasa hao watu wanasema iko 1.5. Nafikiria sasa kila mtu ana mitandao. Nashangaa mkisema kuna 1.5. Mmesahau kama Mombasa kuna Wakamba wana zaidi ya milioni 200,000. Hiyo ndio ninashangaa. Shimba hili kuna Wakamba ambao wako na kura. Nairobi kuna Wakamba wengi wako na kura zaidi ya 100,000 na hizo ni kura zote za jamii. Kwa hivyo wacheni kusema au watu wana kura kidogo. Kile najaribu kuongea na ndio nilikuwa naja kwa pointi yangu. Jamani, tuangalieni uongozi ambayo utatufaa kesho. Tusiangalie uongozi kama huwa president ambaye anauza vitu, hata anauza mpaka viwanja vya ndege. Amesahau ya kwamba jeshi la Kenya linataka kutoa pale juu. Amesahau signal haiwezi peanwa na kitu ya mwenyewe. Kwa hivyo mimi nasema kitu, naomba hao ndugu zetu wa Nyanza wasaidie Kalonzo kumshika mkono ili tukachukue kitu kiokoe mahali kiko, maana nchi yaangamia.
Kwa majina ni Charles, mwanachama wa bunge la Changamwe. Na nashukuru Mr. Speaker kwa kunipatia hiyo nafasi. Mimi sitaki kuongea sana kwa leo, lakini nataka kusema hivi. Mheshimiwa Kipruto, chama cha Wiper ni chama cha kimataifa. Nataka kuanzia hapo. Manake hautaniambia chama cha Wiper ni chama cha Ukambani, ingali Taita tuko na wabunge wako pale. Hao Wataita ni Wakamba ama ni Wataita? Mr. Kipruto, Mheshimiwa Kipruto, rais ambaye amekalia kiti kwa saa hii amekuwa rais ingali Mombasa hakuna mmoja wa UDA. Ngoja. Msiwe mmedandia chama cha ODM mkachukua wabunge, mkachukua waheshimiwa, mkaweka pale, mkajidai kuwa ni wenyu. Wale wako pale washibishe matumbo zao, wakitoka wanarudi nyumbani, tusaidiane na Kalonzo tuchukue kiti mapema. Wameingia pale wawasome weakness zenyu. Ndo tukianza vita tunajua mali tutapitia, tuwapige mara moja knockout, tuchukue kiti mapema sana. Sitasema Kalonzo hahitaji Raila kwa sasa. Na ndio sababu kwa hii bunge nilisema ninaomba Raila Amolo Odinga asipate kiti ya AU. Ndiposa jamii yake iturudishie mkono. Maanake akipata hii kiti akienda kule tutakuwa na wakati mgumu wa kuongea na watu kama Junet. Junet ni mtu ambayo ukiongea naye hamtasaidiana. Prophet tumbo yake haijashiba. Na hatuna pesa ya kupatia wabunge kwa sahi wa kule. Hiyo nafasi hatuna. Tuko na nafasi ya kuongea na Raila Amolo Odinga manake ndo tulimunga mkono. Junet akituuliza mimi uliniunga mkono tutamwambia vipi? Hatumjui. Lakini yule tuliunga mkono mara tano ni Raila Amolo Odinga. Tafadhali baba, rudi nyumbani, Kalonzo anakuhitaji kwa sasa. Na saa hizi nafasi imepatikana tena nzuri kabisa. Mount Kenya wanalia kule, msaada wao uko kwa Kalonzo. Watu wa Mombasa saa hizi tunalia, msaada uko kwa Wiper, mpende msipende. Hakuna. Hawa Wagiriama wanatutishia hapa na kusupport ODM ni bure. Ni kujipatia tu nguvu ambayo haiko. Ni zile teke za punda za mwisho inaweza kukuumiza. Hii ya Wagiriama haiwezi kutuumiza hii. Hata wakisimama wote wapigie Mgiriama hawezi pita. Tusitishwe, Wiper tusitishwe na vyama vingine ambavyo havina mbele wala nyuma.
Na mtu asisimame hapa aanze kutuambia mimi niko nyuma ya Aisha Juma, sijui mtetezi, sijui Mama Jakaya, sijui nani, ambaye yeye mwenyewe alishindwa na kuongea Kizungu, alipewa basa ndio ikamshinda. Akasema sitaki. Kwa nini? Maanake Kizungu ataongelelea wapi? Na mimi huko hakuna Giriama. Mr. Speaker, mambo mengine tusitake kuzozana hapa kwa bunge. Mr. Speaker, na tusiuziwe uoga. Kwa hivyo
Mr. Speaker,
Mr. Speaker, nashukuru kwa kunitetea, kunipa ulinzi. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Kuna ile kitu huwa inaonekana ni kinyonge zaidi, na mnaona wengine mnawalinganisha wako na nguvu zaidi, lakini huyo mnyonge anakuja kuipata hii kiti. Hakuna mtu alikuwa anajua kama Trump anaweza uishinda huyu mama, lakini Trump na sera zake na unyonge wake, kwa sababu alikuwa anaonekana anashindana na serikali, akapitia katikati yao. Msidharau Kalonzo Musyoka. Nikimalizia, msidharau Kalonzo Musyoka. Once was a vice president. Anajua vile anafanya. Kwa hivyo tunawaomba sana wana Wiper muungane na jamii wale wengine, tuchukue kiti mapema na tuendelee vizuri. Asanteni sana.